Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi popote pale duniani mlipo, karibuni tena katika kipindi chetu hichi cha kujua haya na yale. Tuko sehemu moja hapa Barking Dagenham. Hapa niko kwa Sheikh Sefu, Sheikh wangu hapa Sheikh Sefu tumemtembelea leo hii. Tumekuja mimi na Sheikh Nassor pamoja na mtoto wangu pale kama mnavyomwona yule pale Sleum. Tumetembelea katika ujumbe huu, katika sehemu ujumbe huu mzito, tumekuja hapa kumtembelea ndugu yetu Sheikh Nassor. Kama unavyoona pale, mashallah mashallah, ametukarimu vizuri sana, lakini nafikiria pale Sheikh Nassor kama na neno anataka kutupa sisi waumini. Sheikh Nassor, sijui leo utatupa ujumbe gani Sheikh Nassor?
Tayib, bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa taala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Allahumma salli.
Wallahi, ujumbe wa haraka haraka wa kutoa kwa watu wote ni kuwa tushikamane, tushikamane, tujenge umoja wetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala.
Naam.
Kwa ajili ya Allah subhanahu wa taala anatuhimiza kujenga umoja na udugu wetu ambao tuliokuwa nao.
Naam.
Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni pamoja katika kamba ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala na wala msifarikiane.
Wala tafaru.
Aya inasema kwamba shikamaneni na wala msifarikiane. Ama neno shikamaneni ni amr, al-amru min Allah. Ama kufarikiana ni katazo, wala tafarraqu, annahi ni katazo ambalo Allah amekataza. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafhumu aya hii tukufu ndipo aliposema al-i'tisamu min Allahi wal-farqu min ash-shaytan, kwamba umoja unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala na mfarikiano au farqa inatokana na shaitani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo mshikamano, tushikamane Uislamu wetu, tujenge udugu wetu, family zikamatane, tushirikiane kwa family, tutembeleaneni, tusiwasahau rahim, jamaa, ndugu, ulad ammi, ulad ulad ammi, na wengineo waliotuhusu, bila majirani zetu kadhalika, kuwatembelea na kuwajua hali zao.
Naam. Naam.
Tunapokuwa wazima tutembeleane, tunapokuwa wagonjwa tujuane hali zetu. Tayib, na hali kadhalika tusaidiane wakati wa dhiki na kunusuriana wakati wa shida na vita.
Sawa.
Hiyo ndio dini yetu ya Kiislamu ambavyo inavyotuamrisha daima dawam. Kwa ufupi, kustalifiana katika rai, fikra, mawazo, kabila, lugha na mengineyo, hata katika fikra za kidini ambazo dini yetu ni moja, lakini tumekhtalifiana katika rai tofauti tofauti.
Naam.
Basi nasiha moja nzuri sana ni kwamba tukamateni kwa yale ambayo tumewafikiana na tusameheaneni kwa yale ambayo tumekhtalifiana. Kwa hivyo hii fikra hii inajenga sana umoja, na watu wanakuwa saa zote wanasameheana baina yao, wanasahau zile ikhtilafu zao, lakini wanashika lilokuwa la wajibu na la lazima, ambao ni kujenga umoja. Na Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna ikhwa, hakika kwa yaqini waumini ni ndugu, fa aslihu baina akhawaykum, basi tengenezeni udugu wenu, na inshallah Allah tuwafikishe katika hili.
Amin, amin, amin.
Wabillahi tawfiq, na tuujenge udugu wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tunavyoona hapo, tumepata ujumbe maridhawa kabisa kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Nassor pamoja na Sheikh Seif pale kama tunavyoona. Lakini kama hivyo kama mnavyojua, muyazingatie sana ndugu yangu na mfanye kazi. Umoja wetu ndio nguvu yetu, hitilafu hazipikuki. Shukran.